Naona wenge, oh wenge, oh wenge, oh wenge, mimi ninapata wenge.
Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge.
Kabla shetani kuna Mungu, sasa kwani tusimwombe? Ataliziki kwa mafungu, asa iweje ukonde? Ya kupaswa kuvumilia, yani usichoke, pambana. Mbona we yako ipo hata kama mwaka jana. Wewe si unajua kama sote waja wake, na usije hata kukufuru ikawa ya punda mateke. Oh wenge, oh wenge, oh wenge, mbona ninaona wenge. Oh wenge, oh wenge, oh wenge, mimi ninapata wenge.
Eh, mwanangu.
Mara kwanza wanakuta katika sehemu safi kama hii.
Wewe sio ya quality. Sasa ukiacha quality mpaka vitu vyake navyo ni quality hivyo hivyo. Vitu vyake umeme, vitu vyake yani havina mtu sio la senda, yani vina wifi. Yani ndio kila kitu chake kama mnyonge, kama ulikuta Tabata nilikuta.
Kwa vitu vyake tunakula na umeme, au sijakuelewa?
Wewe yako utakuwa mgumu siku hizi. Kwa hiyo kwa mazingira unakaa kwa ndugu amekubadilisha badilisha. Yaani mchizi vitu vyake. Sawa. Kila kimoja. Kama ushazoea kukuta vitu vyenu vya huko tauni tauni huko vya namna gani vipi, sijui vitu vya kuchanganya changanya na nini na nini, yani bado kasi ndogo. Mzee huyu ana vitu vikubwa. Yaani kila msumari mmoja mzee wangu unaweza kashangaa nguo yako na maji kumbe kavu.
Ndugu yangu, kwenye upande huo ndugu yangu usinitishie. Wewe si unavuta? Mimi bangi mpaka najifusha. Yaani bangi mimi kwangu kama nyungu. Unaenda kwa mganga bwana, mbona pigwa nyungu? Sasa unaona sana nyungu. Unachukua sufuria pale, mijani mijani nini, unachukua nini ile shuka lako lafunikwa juu, linatikuliwa likitoka mimoshi kibao, ndio kwangu mimi bangi ilivyo. Yaani kwa kuvuta peke yake initosha. Yaani kama nazo nipe nyingi nyingine nikajifushie.
Legend yani.
Ah, kitambo.
Ah, ngoja nimshtue mwanangu.
Baridi.
Oa mzee baba. Vipi? Ah, mbona mfungia fungia sana ndani mzee wangu bwana. Toka nje huku. Aone kuku aliyekula mchele naye yule kaliona wale.
Sasa si unajua mpishi mwenyewe hapa anakula.
Vipi mwana?
Yeah.
Sana wewe.
Wakawa.
Ah, kama vipi mla? Oh, nasalimia mzee.
Oh, vipi mwanangu?
Sawa.
Oh, karibuni washikaji, vipi?
Ah, fresh mwanangu, kama kawaida.
Kuna harakati nini?
Ah, hamna bwana, si unajua huyu mwanetu.
Yeah.
Mwanaume mwanaume ndio na mimi. Umeona mimi, yani mwanangu hivi kitambo. Sio maswali katika harakati za maisha kupoteana na nini.
Yeah.
Kwa hiyo amenicheki bwana, nakuja nakuja, yeye kaambia basi poa, ingia hapa yenyewe ile. Oya, Samu. Samu. Chukua wapi?
Oh, vipi sasa?
Usije kama mwanangu umenichomesha, si unajua huyu mwanangu mazingira ya hapa mimi ninayoyafanya hapa sije kuwa jau, ukawa umenichomesha hapa tena kikanuka.
Sasa mwanangu, tangu lini mimi na wewe tumeanza kufanya biashara hizo za kuchomeshana babu?
Oh, na kwa mimi mwanangu sasa mtu tu kurupa anakuja mimi anijui simjui, na mpalai mimi baada ya kuitikia yangu anaamua kuondoka, anamaanisha nini sasa?
Basi baridi zima. Sema wewe ulikuwa na uhakika kwamba mimi mwanangu siwezi kuchomesha utawala.
Oya, kuwa na itikeri mwanangu.
Ah, baridi kaka. Kwa heshima.
Au vipi? Sasa nikisikia umepigaje hapo kesi.
Haina uchawi.
Pamoja.
Waswahili wanasema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Lakini ndugu yangu mwamba ngoma wewe unavutia upande wangu. Yaani upande wa kule naona kabisa hili linapolepweta. Lile gozi linapolepweta. Na kuna wasanii wanaitwa ya Moto Bendi. Waliimbaga nyimbo moja hivi, mimi sio saizi yako nitakupwelepweta bure. Sasa wewe unataka kukifanya ni kulipwelepweta mimi, eh? Ndugu yangu, umeniambia una Arore Arosto. Tukatoka mguu wako mguu wangu mpaka kwa mwanangu wa faida, mwanangu wa damu, tunaenda kuchukua marijuana. Cha ajabu tunafika pale ndugu yangu sikuelewi, unaniletea mazingzong, unaniletea vitu visivyoeleweka. Umeondoka pale bila kujua nini tatizo. Mimi nitaonekanaje na ndugu yangu? Unataka nionekane mimi nanili informer, mchomaji?
Mimi nafikiri Waswahili wanasema usombe akukute. Na umsemo ushawahi kusikia. Ndugu yangu usombe akukute. Umeona yule jamaa uliponipeleka kwake? Nakuuliza, umemwona yule jamaa uliponipeleka kwake?
Mimi nakusikiliza na nakuelewa. Situpo mimi na wewe hapa. Kwa nini nimemuona na ndugu yangu nisimuone kwa nini?
Sasa nisikilize. Yule jamaa uliponipeleka pale kwake na nilipotoka ni mtu huyu. Nilipotoka nimemwacha mtu kama yule ambaye umenipeleka. Na sio pale tu. Mara nyingi ni njia nyingi ninapopita na kutana naye mshikaji zaidi ya mmoja. Unaweza kukuta sekunde 5 napishana naye hapa, ya sita naenda kukutana na mtu mwingine na vazi lingine tofauti. Au malulu nilipoona amenizidi kweli nilipokuwa nakaa, nikaamua kukutafuta nije huku. Huenda nitaituliza nafsi yangu. Picha linaanza ni afadhali nilipotoka, kwa sababu tena imekuwa too much. Ni yule yule vile vile.
Acha kuniona mimi mbugira mbugira. Acha kuniona mimi bwege mtozeni. Acha kuniona mimi ni mshamba. Mimi ni mtoto wa mjini japokuwa naishi kijijini ndugu yangu. Sawa? Yule unaosema wewe unaishi naye huko mjini, mimi yule ni mwanangu kindaki ndaki, toka nitoke, mwanangu wa faida tangu utotoni. Kuna mchezo sisi tumecheza unaitwa kombolela. Tumecheza wote tangu ma student, tangu tuko shule tunasoma. Sasa hivi eti unakuja unaniambia huyo mtu umekaa naye mjini, sijui nini, umeishi naye vele vele. Bwana, hebu jaribu kufanya vitu vingine. Wewe jaribu kuniambia kitu kingine. Hicho unataka kuniambia ni upumbavu.
Unajua unanikuta mimi sasa hivi nilikuwa mbishi kama wewe. Tena mimi nilikuwa mbishi kuliko wewe. Bro, mimi ninachokiona sasa hivi dunia naona inanielemea. Dunia upande wangu inanielemea. Kaka anaonikuta mimi akikukuta uenda ukajinyonga na ukafa kabisa. Yule jamaa unipeleka pale ni jamaa yangu wa kufa na kuzikana. Tena nimecheza naye michezo yote unaijua wewe. Siku la mbakishe baba, goroli sijui, michezo yote unaijua mpaka hivi nini hivi visoda tunapeleka delini pale vinasagwa, unafunga kamba mafuta hivi mnakatana. Michezo yote unajua ya kiutoto, hakuna mchezo ambao sijacheza naye.
Huo uongo. Mimi yule nimecheza naye mpaka kuna mchezo mmoja unaitwa kibaba baba. Yeye yule alikuwa anapenda kucheza mama kwa sababu bonge. Umeona? Lakini nikaona fresh. Kuna mchezo mmoja tunajazaga mchanga, tunaweka kidude juu hivi kinasimama. Tunacheza kula mbakishe baba, kula mbakishe baba. Bora kile kijiti kisianguke. Kikianguka kile kijiti ndugu yangu, unapigwa mibao mpaka mbele uone mtu ukauguse. Usipogusa unazikwa siku hiyo hiyo. Sasa wewe ndugu yangu unaniambia umekutana naye, umekutana naye kivipi bwana? Acha ndumu. Acha marijuana.
Hata yeye aliniambia hayo hayo. Niache bangi, niache pombe siziwezi. Ila kwa sababu si ananikuta mimi, wewe hujakutana nayo na hata huyu ndugu yangu mwenyewe pia hajakutana nayo. Acheni muendelee kuamini kwamba mimi bangi na pombe ndo ambazo zinanipelekesha. Ikatokea tu siku moja nilichokiona mimi na wewe ukaja ukakiona, ndipo akili itakukaa sawa. Bro, nilikuwa mbishi narudia tena kuliko wewe. Ila hivi vitu vipo na vinaishi. Kaka, jana sasa usiku baada ya kutoka pana kuja kulala, Unajua ulikuwa nani usiku?
Ilikuwaje?
Mbona nakwambia unanikuta mimi bro, sitaki wewe na wewe akukute. Mpaka unanigongea mlango nafungua. Umeona midevu yako ilivyo? Simba huyu hapa.
Umepigaje hapo? Wewe vipi? Mbona resi mtiti? Yaani kama mwanangu kama defender muda wote mbio tu. Kama unakimbiza majambazi yani. Una matatizo gani wewe? Saizi mchana jua kali, ukiitiliwa mwizi huko si utadedi, utajanja, utakufa, utaisdedi. Wewe ndugu yangu, wazungu wanasema what happened? Nini shida?
Ngere mwanangu. Mambo sasa yamezidi kwa too much mzee mwenzangu. Unaona kama vile nadharau, lakini mambo yanazidi kwa makubwa. Huko nilipotoka.
Naona unapenda kuingilia vitu usivyovifahamu, si ndio?
Wewe unamaanisha nini? Au kitu gani hasa unachokimaanisha? Hebu jaribu kuzungumza vitu vyenye kunyooka na mimi nivielewe. Unamkuta mtu yupo katika matatizo ya hapa na pale. Jaribu kumuelewesha kwa ustaarabu wa kuelewa. Vitu gani nimeingilia mimi?
Mtu yeyote asiamini uchawi. Kazi yangu kubwa kuhakikisha anauamini uchawi.
Wewe uniaminishe mimi uchawi wewe? Kwa uchawi gani huu ambao utakaniaminisha mimi ndugu yangu nikaamini?
Wenge nilompatia mwenzako nitakupatia na wewe na litakuhangaisha maisha yako yote.
Wewe kitu usichokijua, mimi sio mtu wa kutishika na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Mimi ukisikia invisible ndo mimi. Ukisikia Manikoila ndo mimi. Ukisikia Terminator mimi ndo Terminator mwenyewe mjomba. Wewe una uchawi wa kunitisha. Una uchawi wa kunizuga. Hujanijua wewe. Jaribu. Sawa. Nzuri hiyo. Umepiga lakini sasa kidogo dogo. Hakina nguvu hichi. Hakina power. Hicho tena nacho. Shusha. Sasa kwa sababu umejaribu, ngoja na mimi nikupe changu ili ukione changu cha design gani. Unijue na mimi mtu wa design gani. Wewe umetoa cha hivi? Mimi natoa hichi sasa. Mnakitoa. Umekiona hicho? Oh. Umeondoka. Uoga tu. Ila sisi ni people. Tutakutana.
Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge.
Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge. Hili ni wenge, hili ni wenge, hili ni wenge.